Naam, sasa tumeshaifungua, kwa hiyo tunaenda kuangalia nini tatizo linalofanya vile, kwa sababu tulisema kwamba TV yetu ina kesi ya kuwaka, baada ya muda huwa inajizima, na ikishajizima haiwezi kuwaka tena kama ilivyowaka pale mwanzo. Kwa hiyo inakuwa inawaka alafu inajizima, yani inachemua kidogo tu alafu inazima. Psss, alafu tap inakata. Ukiwasha tena utasikia tena psss, alafu cap inakata, maana yake haiendelei. Wale mafundi wanakuwa tayari washanielewa nini nimemaanisha. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuliangalia hili tatizo katika TV hii ya aina ya Sharp, tuone jinsi gani ya kuweza kutatua kesi kama hii inapojitokeza. Na usinywe ya kwa kwamba nikikwambia kesi hii inasababishwa na kitu fulani basi ukajua ndo kila siku kwamba tatizo lake ndio hilo. Hamna, inakuwa inategemea. Kwa kesi zinakuwa zinategemeana. Sio mgonjwa anaumwa na tumbo basi kila siku itakuwa huyu amekula chakula kibaya. Hapana, inategemea. Inawezekana na mabadiliko ya hali ya hewa yakasababisha pia mtu kuumwa na tumbo. Kwa hiyo acha tuangalie kesi yetu, tuangalie TV yetu ina tatizo gani, na ndio maana voltage zinarudi. Naam, katika utafiti tumekuja kugundua ya kuwa kuna baadhi ya diode ambayo ni hii hapa imepasuka hapa juu. Hii imepasuka, hii uhalisia wake inakuwa kama ilivyokuwa diode hii hapa. Umeona hii? Umeona hii diode kama ilivyo hii hapa juu inakuwa. Ukiona imepiga bright kama hivi kali, mara nyingi hapa juu inakuwa imefanya nini? Imepasuka. Kwa hiyo hii diode imepasuka, kwa tunahitaji kuibadilisha, alafu tuangalie TV yetu inaendelea vipi. Hiyo ni kesi ya kwanza, kwani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha hiyo tatizo kuwepo. Yaani diode ikipasuka basi inasababisha sana hiyo kesi kuwepo. Kwa hiyo hebu tuendelee tuende kuibadilishe, tuangalie itakuwaje.